Info Channel. Subscribe now.
Nyumbani. Hebu tuambie kwanza ni nini unakiplani pale Ukonga ambacho unaona kinapungua we kama wakazi na kijana wa Ukonga?
Unajua sasa hivi sijateuliwa tu na chama cha ACT Wazalendo bali hadi tume ya uchaguzi NEC na yenyewe ishaniteua kama mgombea rasmi wa Ukonga katika ngazi ya ubunge.
Yeah.
Kitu ni kwamba Ukonga iko nyuma kimaendeleo sana. Na moja sababu kubwa ni sababu mwakilishi wetu ambaye alikuwa amemaliza muda wake amekuwa hafanyi mambo ambayo yangeweza kuleta maendeleo. Hakuwepo kule, hajafanya yale ambayo alikuwa amepewa nayo ridhaa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunahitaji mtu ambaye anaweza kwenda pale akaongea kwa niaba ya wana Ukonga, unaona, akaleta hayo maendeleo katika aspect mbalimbali za uongozi, ikiwemo masuala ya elimu, masuala ya ajira, masuala ya miundombinu ambayo ni changamoto kubwa sana kule. Madaraja yote yale ya Mto Msimbazi huku kuunganisha Ukonga na huku Gongo la Mboto na Mongo la Ndege, Ulongoni na Gongo la Mboto, Kwalala kote Pugu Mnadani, madaraja yote hayapo saizi.
Sawa.
Barabara ya kuanzia huku Banana kwenda Kivule ambayo ingeweza kuunganisha Kitunda Kivule mpaka Msongola, hakuna barabara, barabara ni mbovu. Barabara kuanzia pale Mombasa Moshi kuelekea Moshi Bar kule mbovu, ambayo na yenyewe inakuja kuunganika huku Kivule pia mbovu. Barabara za ndani ndani nyingine nyingi nazo mbovu.
Sawa, tumeelewa.
Majoe hakuna barabara. Kwa mambo ni mengi, ajira kwa vijana, kuna vijana wako wengi na wengi wamegraduate, unaona, hata pale pale Kampala University na yenyewe ni tatizo.
Sawa sawa. Ehe. Niko nakubali. Sasa sikiliza. Unajua unapokuwa unafikiria nafasi kama ya ubunge kuna vyama. Hebu tuambie uliona nini upande wa ACT ukaamua kujoin upande wa ACT?
Sera za chama cha ACT Wazalendo, matamko, misimamo yao inaendana na sera ambazo mimi nazisimamia binafsi katika maisha yangu binafsi. Kwa hiyo ni chama ambacho vitu vyote ambavyo itikadi zake ni vitu ambavyo mimi navipenda, ni vitu ambavyo naviamini pia, unaona. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kujiunga. Na vile vile ni chama ambacho kinaongozwa na watu ambao wako makini sana. Unajua anasema ukiwa baharini, licha ya kwamba inabidi uwe na chombo imara, lakini inabidi nahodha naye awe jasiri na mwenye uthubutu, unaona, na mwenye vision, yani ana dira na ana maono. Sasa viongozi wa chama chetu sisi, unaona, ambao wanaendesha merikebu hiyo ya ACT Wazalendo ni viongozi ambao ni madhubuti, unaona, ambao wamekuwa kwenye siasa muda mrefu, ni wabobezi kwenye masuala ya siasa, na vivyo ni viongozi ambao wameshapitia changamoto zote unazozijua wewe. Kwa hiyo inamaanisha mimi hapa ni rahisi kuamini chombo cha ACT Wazalendo kwa sababu merikebu inaendeshwa na viongozi ambao ni bora. Hapo namzungumzia Zitto Zuberi Kabwe pamoja na mwenyekiti wetu ndugu Seif Sharif Hamad.
Sawa.
Ndio.
Fresh, sisi tunakuelewa. Sasa labda kwa upande wa muziki, sababu kuna watu ambao tunaona walikuwa ni wanamuziki, walienda kule, spidi kidogo ikawa imepungua. Sasa kwa upande wako wewe inakuwaje? Na tunajua una albamu ya Kisimani, zile harakati za muziki zitaendelea au itakuwaje kwa ukifanikiwa kupata ile jimbo?
Binadamu unaweza ukatembea huku unakula Big G na huku unapunga mkono. Ni vitu vitatu unavifanya wakati mmoja. Lakini kipi unakipa kipaumbele inategemeana sasa na wewe, misimamo yako na mambo yako yamekaje na ratiba yako zimekaje. Mziki huwezi kuacha mziki. Mziki unaweza kuacha, ila wewe huwezi kuacha mziki. Kama unafanya mziki kwa mapenzi ya dhati, yani passion, huwezi kuacha mziki. Lakini unapopewa ridhaa ya kusimamia watu wa eneo fulani kama hivyo Ukonga, na ni kitu ambacho lazima mtu yeyote akipe kipaumbele. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi hapa kama hiyo ridhaa itakuja, nimejiunga kwenye chama cha siasa, lakini shughuli zangu za kawaida zinaendelea mpaka leo. Ila kama nikipewa ridhaa na wanaokonga, na naamini watanipa hiyo ridhaa ya kuweza kuwa mbunge wao, kuwakilisha katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inamaanisha wao ndo watakuwa kipaumbele kwangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kipaumbele cha kwanza kitakuwa ni kuwatumikia watu wa Ukonga kwa ngazi ya ubunge, lakini vile vile vipaumbele vitakavyofuata kutokana na mimi sasa maisha yangu binafsi na vile vile shughuli ambazo najihusisha nazo na passion nilionayo kwenye vitu mbalimbali ukiwemo huo muziki. Mimi sitokuwa mbunge wa kwanza ambaye anatoka kwenye sanaa. Wapo ambao tayari wapo sasa hizi. Yupo Profesa J, yuko Sugu ambao wako Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hata sasa hizi ambapo mimi nasimama kuomba ridhaa, vile vile wapo wasanii wenzetu kama Mwana FA ambaye yupo kwenye chama cha Mapinduzi. Yes, CCM.
Yes, yeah.
Kwa hiyo inamaanisha sio kitu kipya. Unaona, mtu kutoka kwenye tasnia kuja kuingia huku. Walishai kuombea watu wengine kama Kingwendu alishawahi kuomba ridhaa ingawa hakupata. Hata vile vile Afande Sele alishawahi kuomba pia. Kalapina alishawahi kupata udiwani na wote hawakufanikiwa.
Mafanikiwa kupata. Okay, sawa.
So inawezekana, subiri nimalizie basi.
Chama sawa, unasikia wakati?
Inawezekana kwamba ukishakuwa kule unaweka vipaumbele vyako.
Kipaumbele namba moja kitakuwa kuwatumikia wananchi, alafu vitu vingine vya kujitafutia mimi riziki na vitu vingine vitafuata baada ya hapo.
Katika vyama vya siasa Tanzania, ACT ni chama ambacho kinakuwa, ndio kinajitafuta. Pengine watu wanaona labda uliona kile ni chama ambacho bado hakijakuwa na wafuasi wengi, utapata nafasi ile kwa urahisi, ukaona ukimbilie kule.
Hapana, kwanza sio chama kinachojitafuta, ni chama ambacho kinajijua, kinajitambua na kinajielewa na kinakuwa sawa.
Kinakuwa.
Usiseme kinajitafuta. Ukisema kinajitafuta ni kama vile hakijui kina msimamo gani.
Nimesema kinakuwa yani.
Ulisema kinakuwa na kinajitafuta, ulisema hivyo. Mimi nina kumbukumbu nzuri sana kwamba kumbuka, mimi naenda kwenye majukwaa naimba nyimbo kutoka kichwani, vitu ambavyo nimeviandika hata miaka 10 iliyopita. Hatujitafuti, tunajijua, tunajitambua, tunajielewa. Ni kweli tunakuwa. Swala kwa nini tunakuwa ni kutokana na kwamba sera za chama cha ACT Wazalendo ni sera ambazo zinaakisi Mtanzania, zinaakisi moja kwa moja matakwa ya Mtanzania. Vitu ambavyo Mtanzania akivisikia na kuviona ataamini kabisa kwamba vitamletea maendeleo, kwamba hicho ndio chombo bora cha yeye kuwa ndani yake ili aweze kupata hayo maendeleo na mabadiliko ambayo anayataka. Umeelewa? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukuaji wake unatokana na kwamba wenyewe una sera gani, itikadi gani, unaona, na una viongozi gani. Na swala mimi kwa nini nimejiunga ACT Wazalendo nimeshakuelezea awali kwamba sera zake, misimamo yake yote ni vitu ambavyo mimi mwenyewe naviamini binafsi. No, kwa sababu kumbuka, siasa hazitokani na vinasaba, siasa hazitokani na ukoo au urithi kutokana na kifamilia. Wewe umepitia mambo gani yanakusababisha uamini vitu fulani? Hivyo vitu unavyoviamini ndio vitasababisha kwamba msimamo wako na malengo yako yataenda eneo fulani. Kwa hiyo inamaanisha mimi kwa mfano binafsi, familia na familia, wanafamilia wapo CCM na familia wapo vyama vingine kama Chadema, na vile vile mimi mwenyewe niko ACT Wazalendo. Umeelewa? Sasa mtu kwa nini uko ACT Wazalendo? Mambo niliyopitia mimi yote sio sasa. Mimi na watu nimezaliwa nao tumbo moja, lakini hatujapita njia moja. Mimi nimesoma huku, wao wamesoma kule. Huyu amemdate huyu, kamdate huyu, huyu kaoa, huyu hajaoa, huyu kafanya hivi. Hivyo vitu vyote ndio vinakuja kusababisha wewe useme sasa mimi naamini kitu fulani, so inapokuja kwenye swala la siasa mlengo wangu ni huu.
Sawa, basi wakazi wa Ukonga wakutambueje sasa kama wakazi ambaye unaomba ridhaa kupitia jimbo lao?
Wanitambueje? Mimi naitwa Webiro Wakazi Wasira, si ndio? Almaarufu kama Wakazi tu kwenye tasnia ya muziki, lakini mimi hapa ni mtoto wa Ukonga, nimekulia Ukonga na sasa hivi nimepewa ridhaa na chama changu cha ACT Wazalendo na nimeteuliwa na tume ya uchaguzi kuweza kusimama kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Ukonga. Na waambia kwamba changamoto zetu wote tunazijua, sihitaji kuwaambia watu wa Ukonga, iwe Kitunda, iwe Kivule, iwe Msongola, iwe Buyuni, iwe Kipunguni, iwe Ukonga yenyewe, iwe Gongo la Mboto, iwe Majohe, iwe Pugu, iwe Pugu Stesheni, vyote hivyo sihitaji kuambia, iwe Zingiziwa. Wanajua changamoto, mambo ya ajira linafahamika, swala zima la elimu linafahamika, swala la miundombinu kuwa mibovu ambalo sio tu barabara bali hadi madaraja. Unaona, ukosefu wa ustawi wa jamii, unaona, ukosefu wa huduma za afya, zahanati hatuna, hospitali hatuna, si ndio? Vyote hivyo vinafahamika, lakini je, tunavipataje? Tunahitaji kiongozi bora na madhubuti, lakini huyo kiongozi inabidi awe na sifa ambazo zitasababisha hivyo vitu kuvileta vipatikane. Ndio mimi nasimama navyo katika vitu vitano ambavyo nikasema kuna swala la uwazi, kuna swala la ujuzi, kuna swala la uthubutu, kuna swala la ushirikishaji na kuna swala la utekelezaji. Tutaongea yote, lakini lazima utekeleze. Lakini lazima ushirikishe watu kuleta maendeleo ambayo hayo watu wanayataka. Hicho ni cha msingi. Lazima uthubutu uwepo, kwamba sometimes usisubiri serikali kuu au kusubiri halmashauri, sisi wenyewe tunaweza. Na mimi ushawishi huo nao wa kusababisha tulete hayo maendeleo. Ujuzi ni muhimu, hekima, maarifa, kusikiliza wazee au vitu tulivyovisoma ni muhimu sana. Lakini swala la uwazi, transparency, na chama chetu ni Alliance for Change and Transparency, uwazi, mabadiliko na uwazi ni kitu ambacho tunakiweka mbele sana, kwa sababu lazima niwajulishe watu wangu nimefanya nini, nafanya nini na natarajia kufanya nini na tumefikia wapi kuna malengo tuliojiwekea, maazimio tuliojiwekea. So hivyo ndio vitu vitano, sifa nazo za kuleta yale mambo yote ambayo tunayataka, na huo ndio msimamo wangu, na ninawaomba kura watu wa Ukonga kwa hicho tu, sio kingine.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.